Dukani anakupatia tu karatasi limechongwa kama vile hela, yani analikata ile 10,000, anakata karatasi, alafu anakuambia ese, nipatie tambi na nyama na vitu vingine. Wewe unaiangalia unaona ni hela, unapakia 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 unapakia, anaondoka navyo, amekuachia kipande cha karatasi, haya madaftari ya wanafunzi, amechukua vitu, wewe amekuachia karatasi. Alafu akitoka hapo anakuta unasikiliza redio ya Shilo inayosema hivi, unajibu maombi, lakini kakuachia karatasi na hajanasa. Siku akiamua kucheza yeye na mke wake huyu mchawi, wanakimbizana wanakimbizana, wamekimbizana chumbani, wamepotea chumbani, wanacheza yule ficha nikufichue, hao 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 hao, wanakuta pengine wewe ndio mke wako anapita, mmoja anazama tumboni kwa mke wako anajificha kule ndani. Alafu yuko anasema baba, kuna kitu kimeniingia. Kumbe ni mchawi, anamkwepa mchawi mwenzie, ameamua kujificha humo ndani. Fika huko mchawi anapita, ah, yupo hapa, amemkamata sasa mle tumboni, anaanza kumvuta, toka toka, ameshika na utumbo sasa kule ndani, toka toka, ndio umekaa barabarani, kitu kimenivamia, kimenivamia. Kumbe ni wachawi wanacheza. Hawawezi kuja kanisani, wanaenda wapi? Wale wanaofuatilia diplomasia za nchi na hasa diplomasia za kijeshi wanafahamu kwamba kundi la waasi linapotaka kufanya makubaliano na serikali, wale wanajeshi wakubwa wa kikundi cha waasi, serikali huwa inawachukua inawaingiza kuwa sehemu ya majeme wa jeshi. Kama tu jeshini wanaochukua waasi wanaoingiza kwenye jeshi na kwenye system, haiwezekani mchawi aje aokoke, amezoea kupana ungo halafu mfanye asipae, kwa sababu kila akikaa mchawi mkimuuliza, tuambie bwana, kwa nini uliokoka? Stori yake kubwa, nilikuwa nakula vitovu, naenda makaburini, nafukua kaburi, ndio stori zake. Ninyi mna stori za washirika wenu walikufa mkawazika. Yeye anakuja na stori yule mliyemzika alikuwa mgomba. Mchungaji kwenye mahubiri yake alisema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa. Wakati nyinyi mnafurahia kwamba unajua huyu mtu amepigana vita vya imani, amekufa katika Bwana, wachawi wote walioko pale na yeye mwenyewe mnayemwombea amepigana, yupo pale pale hajafa.